Labda kuelekea mwishoni kabisa tukiwa tunamaliza kipindi hiki, labda nikupe nafasi sasa uweze kuambia neno lolote Wakristo ambao wanatutazama kwamba wewe umeteuliwa na Baba Mtakatifu kuwa askofu wa Jimbo Katoliki la Morogoro. Bila shaka utakuwa na kitu chochote cha kuambia wana Morogoro, lakini pia Wakristo wote ambao wanatutazama kupitia channel yetu ya Jugo Media.
Ndiyo, jambo ambalo ningependa kuwaambia waamini wa Jimbo Katoliki la Morogoro na labda waumini kwa ujumla Tanzania na popote pale ulimwenguni na watu wote wenye mapenzi mema. Jambo ninalotaka kulisema hasa kwa sababu nimeteuliwa kuwa askofu wa jimbo hili, mimi napenda kusisitiza sana jambo la kumtegemea Mwenyezi Mungu ni jambo la muhimu sana. Yaani kumweka Mungu mbele na kumtazama yeye. Yaani kuepuka makundi yasiyo ya lazima, yasiyo na maana. Ni jambo, yaani mtu usimame kwa miguu yako mwenyewe, usiingie kwenye mikumbo. Kuingia kwenye mikumbo ya watu unaweza ukapoteza dira kabisa. Wewe ujue nini unachotaka kukifanya na usimamie hicho. Chaguo lako ulilolichagua katika maisha ulitunze. Maana yake ninachotaka kutoa kama ujumbe wangu kwa waamini na hata wasio waamini kwamba kile ulichokichagua katika maisha yako ukiheshimu na ukitunze, na wale wenye viapo wavitunze viapo vyao. Kama ni watawa waheshimu nadhiri zao, kama ni mapadri waheshimu viapo vyao na ahadi zao, kama ni watu wa ndoa wajitahidi kuheshimu viapo na ahadi zao za ndoa. Kila mmoja aheshimu vile viapo vyake katika maisha na kuheshimu chaguo lako, ndio utaweza kuwa na amani katika maisha. Hilo ni la kwanza. Lakini la pili, ningependa kuonyesha changamoto ambazo zinakabili dini yetu, zinakabili jamii yetu. Changamoto kwa mfano za ukosefu wa imani bado sana hapa Afrika, hata hapa Morogoro, labda hata katika majimbo mengine. Kuna imani za kishirikina nyingi sana ambazo zinawasumbua sana watu. Hapa Morogoro nimekuta kila walipokuwa wakisoma risala wanataja changamoto hiyo mojawapo. Imani za kishirikina zinawasumbua sana watu. Hizo mimi ninawasihi watu waachane nazo, na wale wachungaji au mapadre tujitahidi kuwafundisha watu wajaribu kuepukana na imani hizo za kishirikina. Lakini changamoto nyingine ni uchumba sugu. Uchumba sugu limekuwa tatizo kubwa kwenye parokia nyingi sana hapa Morogoro, lakini na imani hata katika majimbo mengine. Nawahimiza sana wale wanaokaa kwenye uchumba. Yaani ukiona miaka 3 bado mnachunguzana, 4 mpaka 5, yani hapo kwa kweli hakuna upendo wa kweli. Ni lazima kutoa maamuzi walao hata ikifika miaka 5 walao, yani basi ya kwa kuvumilika. Watu mfunge ndoa. Kama humwamini huyo, tafuta mwingine ufunge naye ndoa ili uweze kukaa kwenye maagano yanayokubalika kijamii na hata katika dini. Hizo ni changamoto ambazo ninawahimiza sana watu waziepuke. Lakini la mwisho, ninapenda kuwasihi sana hasa vijana na watu wengine ambao wanaweza kujiingiza katika mambo ambayo ni mabaya katika jamii zetu, hasa mambo ya ushoga. Haya ni mambo ya kuyapiga vita. Mambo ya ushoga, mambo ya kusagana, ni mambo yasiyokubalika. Inabidi kuyapiga vita kwa sababu yanavuruga jamii yetu, yanavuruga hata dini na hata mtu binafsi. Unakosa amani hapa duniani kwa sababu unaishi tofauti na vile ulivyoumbwa.
Ndio.
Huo ndio ujumbe wangu kwa kifupi.
Naam, Baba Askofu Mteule, tunakushukuru sana. Kwa niaba ya timu nzima ya Jugo Media tunakushukuru sana kwanza kwa kutupa nafasi hii. Tunafahamu pia sisi ni wadogo sana, umetupa nafasi kubwa sana kuweza kupata mawili matatu kutoka kwako. Umetushirikisha historia fupi ya maisha yako, lakini namna ulivyopokea taarifa hii ya uteuzi huo. Kwa hiyo tunakushukuru sana baba, na tunakuombea zaidi Mungu aweze kukubariki.
Nashukuru sana. Nawashukuruni sana na karibuni tena na tena. Mimi nipo mkiwa na Hitaji lolote lile tunaweza kusaidiana kuinjilisha. Asanteni sana.